Ngingu ndifo ngitelo makiku kaponyuku enda ngashtuka machele kumchesa. Mchaga wa Kishumundu, Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam. Wala na ukiona duka limeandikwa Kiwewe ogopa matapeli. Nani? Kwa hiyo wale walifanya yao na wamepumzika, wale wameenda break, sio kwamba wameacha kabisa, wameenda break. Kwa sababu ukienda kimkataba, ukiishi kimkataba, mkataba ukifikia mwisho basi.
Lulu mkali.
AMBER LULU kwanza gangster. Gangster. Yule dada kuna siku nitafanya naye vikubwa tu.
Ni time nyingine tena ya Cheche ya Jicholauswazi, sehemu pekee ambayo umekuwa unakutana na exclusive interview ambazo zinahusu watu ambao unatamani pia kuwaona na kufahamu mengi ambayo yanawahusu. Chocho fulani hivi poa sana leo tunakutana na Kiwewe, ni yeye mwenye kiwewe chake.
Mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe.
Mtoto wa mjini. Mtoto mwenyewe wa Abiora, Buza Abiora.
Kumbe na wewe bahari wabuza Kiwewe.
Mimi mwenyewe, mi baharia. Unaambiwaje ni mtoto wa wapi? Buza Abiora. Ngingu ndifo ngitelo makiku kaponyuku enda ngashtuka machele kumchesa. Mchaga wa Kishumundu, Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam. Wala na ukiona duka limeandikwa Kiwewe ogopa matapeli. Na ni Mchaga wa kwanza kupanda yule plane au ndege kuelekea United States of America. Na ni Mchaga wa kwanza kuongea English course. Ndo mimi.
Ni yeye mwenyewe.
Wachaga wengine wote wametulia. Kama kuna Mchaga ambaye anajua Kiingereza, anyoshe kidole juu. Si umeona? Hawanyoshi. Kwamba hakuna, mimi ndo mwenyewe napiga English course. Yeah.
Buza umesikia Uingereza mzee mwenyewe.
Buza Uingereza, wazungu wasema do you live in Tanzania? Where? Nikamwambia Buza. Oh, Buza. Oh, Buza. Ingejua Buza inafahamika ise. Hey, kwa hiyo Buza sasa hivi tunajivunia watu wa Buza. Sisi ndo mabaharia wenyewe wa Buza. Sisi ni mabaharia ambao tulilala ndani ya bahari. Chini kabisa ndo sisi.
Mlilala kule.
Mule mule tunacheza na samaki pweza tu, nguva nini like this. Yeah, of course.
Ni rahisi. Kiwewe, wewe umekuwa kwenye industry ya comedy muda mrefu sana. Kuna vijana wengi ambao wapo kwenye comedy sasa hivi, lakini moja kati ya comment ambayo nakutana nayo ni kwamba wasanii ambao wamefanya comedy kitambo bado ni bora kuliko hawa wa sasa hivi. Unadhani ni kwa nini na je, ni kweli?
Sisi tupo bora zaidi kutokana na nini? Sisi tumeanzia kwenye sanaa ya vikundi. Tofauti na wale wa sasa hivi wanachipukia tu kwenye simu. Wajua sisi tumepikwa, tuna miko yetu ya vikundi. Mimi ni mtoto wa Kaole. Kaole ndio imenipika mimi toka enzi hizo. Umeona? Kwa hiyo sisi tuna sanaa kuliko wa sasa hivi, yani wakiamka tu wanapiga vichekesho kwenye simu, wanavirusha. Je, tujiulize kwa mfano simu zitasema zizimwe. Kwa hiyo wale tutakuwa tuwapati tena. Kwa hiyo wanabidi waingie na kwenye sanaa za vikundi. Sanaa za vikundi ndio zinamjenga msanii. Msanii wa kweli anatokea kwenye sanaa, kwenye vikundi kuliko kwenye simu. Kwa hiyo sisi ni bora zaidi, tupo juu. Sanaa yangu mimi haifi. Hata nikifa hata ile si mtu. Ana siku nimeondoka duniani, naondoka na sanaa yangu. Ndio maana leo hata nani akiondoka anaondoka na sanaa yake. Hamna mtu ambaye atamrithisha mwenzake. Au nikate kichwa changu pa nikupachike wewe. Is not fair.
Naona Kiingereza kingi sana Uingereza.
Uingereza wana jasho la Uingereza ili United States of America.
Kiwewe, ukiwataja wasanii wa comedy ambao walikuwepo kitambo kwenye industry, majina yao yapo kitaani sana. Yaani popote ukimtaja Kiwewe mtu anajua kwamba Kiwewe amefanya nini. Lakini wa siku hizi wamekuwa wasanii wa mtandaoni kama ambavyo tunasema. Kwa hiyo mtu ambaye hayupo kwenye mtandao hawafahamu kabisa. Je, ndo tasnia tunakwenda kuiharibu hivyo au pia ndo dunia inavyotaka?
Amna, unajua kama nilivyosema kwamba sasa hivi unajua mambo mengi yapo kwenye simu. Sasa hivi mtu kununua TV ya chogo apeleke nyumbani au TV flat screen kufuatilia ile kama zamani. Ile unafuatilia ile inani kwamba unafuatilia kipindi Kaole leo ana kipindi, watu wanajaa hadi madirishani. Mimi mwenyewe nilikuwa mpenzi sana naingia kwa madirisha ya, yani kwa dirisha nakaa naangalia michezo. Kipindi hiko sijaanza kuigiza. Kwa hiyo kikubwa kwamba sanaa haifi. Wala hao waliokuja hawajui sanaa. Au sisi tuogopo zamani hatuiui sanaa. Ili mradi tu kwamba inatakiwa tufanye kazi bora, iliyokuwa bora na sahihi zaidi. Umeelewa? Bora na nini sahihi zaidi. Kwa sababu kitu ambacho nakiongelea mimi ubunifu. Ndugu yangu, ubunifu. Usipokuwa mbunifu unapotea kwenye anga. Kwa hiyo ubunifu wetu wa kazi ndio itamfanya kwamba msanii kudumu. Umeona hata wa mitandaoni wanafanya poa zaidi, ila wawe wabunifu. Yaani wabuni sio waigane, kwa sababu unakuta sauti zile zile tu. Huyu akivaa dela, huyu kavaa dela, kavaa dela, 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 dela. Lakini angalia, mimi naigiza uhalisia. Mimi nikiigiza nikisimama kama baba, baba kweli. Nikiigiza mimi sijui kijana, kijana kweli. Mimi sometimes watu walikuwa wanajuaga mzee. Wewe mwenyewe umeniona. Mimi ukinipa dada yako anaishi vizuri.
Umeona, kwa mimi ni kijana bado sio mzee, lakini nikivaa character, nikivaa manguo yangu naonekana huyu mzee, mzee, kumbe sio mzee, kijana. Unaona viuchebe hivi kidogo, yani vile polish polish nini kitu kitu. Kwa hiyo bwana, sanaa ndio inavyotaka. Unavaa character, unabadilika hata kisanaa, hata wasanii waimbaji vile vile. Unatakiwa sometimes unabadilika, leo unakuja na hicho, leo unakuja na hicho. Basi ndio kufanya wananchi wako wakupende. Naam.
Tasnia sasa hivi inaonekana imehamia sana kwenye mtandao, hususan YouTube. Imekuwa ni sehemu ambayo ina maslahi sana. Nakutana sana YouTube na kazi ambazo nyie mmezifanya kitambo zikiwa kwenye channel ambazo sio official. Ni wauni tu wanachukua, wanaweka. Je, mna mpango gani sasa kazi zenu kuziboresha sasa hivi kwamba maslahi na kule kwenye mtandao sasa mupate pia faida?
Kuna wauni kweli wanachukua kazi zetu na kuzitupia huko. So wao tu, hata wao wana udurufu. Kuna watu wanadurufu. Sometimes unaweza kupita hata kwenye vibanda, unakutana na kazi yako mtu anaenda kubani kwa 500. Wewe CD ambayo umeitengeneza kwa milioni 2 3, mtu anaenda kubana kwa jelo. Umeona? Sasa hawa ambao kwenye mitandao ya YouTube hawa, ninachofanya mimi na page yangu. Na ninachofanya kuweka kwenye page yangu mimi kazi zangu. Watu wakitaka kumuona Kiwewe lazima waingie kwenye channel yangu, waingie pale ndio wataniona mimi. Kuliko na wale ambao sasa wanaweka kwenye mitandao bila sisi ridhaa yetu. Bwana, nawaomba tu bora muondoe tu wenyewe. Kwa sababu kitakachowapata sisi hatufaidiki, nyinyi mnafaidika, inakuwa is not fair. Umeona, is not fair. Kwa hiyo tunaomba jamani, hizo hela mnazokula hizo zitatokea puani, puani, muache. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa sisi, Kiwewe ana channel yake, Kiwewe Comedy, ukiingia hapo basi unaona na kazi zangu mpya na za sasa zote unaziona. Kwa hiyo mimi sasa hivi ndio naelekea huko kwenye mambo ya Ankara.
Mambo ya Ankara. Kiwewe asingekuwa anafanya comedy, pengine tungekuwa tunamuona wapi?
Kiwewe asingekuwa afanya comedy kwa sababu mimi talent yangu ni fundi carpenter, useremala. Kwa hiyo mimi sasa ungenikuta kwenye majeneza tu, utengenezaji wa majeneza. Mimi talent yangu hiyo, fundi mimi.
Kabisa.
Fundi professional. Na nishafikia hatua kutengeneza majeneza, nishatengeneza milango, nishatengeneza vibubu, nishatengeneza vibao vya kina mama. Kwa hiyo nikaacha hii kazi ndio nikaingia kwenye uigizaji. Lakini bado fani haipotei.
Ujuzi hauzeeki.
Uzeeki unakufa nao ujuzi. Mimi hapo kiniambia nitengeneze hiki natengeneza.
Sawa. Comedy imekuwa na wasanii ambao wanaingia na kutoka au sasa hivi. Wengi wanazungumziwa kwamba hawana talent za kweli. Lakini kuna style hii ya kwamba kutrend. Yani kwamba kuna msanii amekuja tu kwa trend trend na akapotea. Hao wasanii wa msimu nao pia unawaonaje kuja kwenye tasnia yenu?
Hawa sasa ni wale ambao upepo, wafuata upepo kwamba wafanye kitu wavume wapotee. Hawa wanakuwa sasa. Ndio maana nikasema pale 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 narudi. Msanii wa kweli lazima upitie kwenye kikundi na ukasomee. Mimi sanaa yangu nimesomea Bagamoyo pale, chuo cha Bagamoyo nimesomea sanaa yangu. Kwa hiyo najua miko ya sanaa, najua niigize hiki. Alafu unaweza ukasema uigize hiki kisimuumize mtu. Kuna wasanii wa sasa hivi wanamuigiza mtu ili kumkosoa ili yule mtu aibike. Huo unakuwa sio usanii. Usanii ni ule wewe unavaa character mtu fulani. Yaani unavaa character unaigiza kama mimi ninavyoigiza. Lakini sasa hivi usikuta tu mtu kafanya hichi au kamcheza msanii fulani mkubwa apate umaarufu. Huyo huyo unamkuta msanii hicho mwana comedian mwisho siku kapotea. Wanatuacha sisi wakulungwa. Tupo kwenye game.
Wakulungwa.
Wakulungwa.
Kiwewe.
Wandewa. Wandewa wenyewe.
Kiwewe, upo kwenye comedy lakini pia kwenye masuala ya entertainment kuna muziki pia. Nataka nifahamu, Kiwewe ni shabiki pia wa muziki hususan wa Bongo Flava?
Mimi ni shabiki sana wa Bongo Flava. Yaani nawafuatilia Bongo Flava kuliko wao wanavyonifuatilia mimi. Unajua wasanii wa Bongo Flava sometime sisi hawatufuatilii. Wanatuona sisi comedy. Lakini wakitutaka kwenye kazi zao tuchekeshe kwenye nyimbo wanatufuatilia. Mimi nafuatilia sana Bongo Flava na wanafuatilia wasanii wote wa Tanzania. Kuna huyu msanii mmoja huyu ambaye anakuja kutikisa dunia, dunia itashtuka. Kuna msanii
Mpaka Uingereza.
Mimi naishi UK. Nimekuja tu kwa ajili ya interview hii. Booking nyingi ndio nimeamua kuja. Kuna msanii anaitwa King Omisa.
King Omisa ambaye ana project amefanya na Amber Lulu nadhani.
Amber Lulu. Sasa mfikirie wewe mpaka Amber Lulu ninavyomjua mimi. Mpaka kaacha shughuli zake zote, kaacha maisha yake yote, kamwacha bwana wake, kamwacha sijui kulala. Kaenda kuimba na huyu jamaa, jamaa mkali.
Jamaa mkali. Wewe umeiona hiyo nyimbo? Nyimbo moja bonge la jimbo. Mimi nakwambia namtabilia makubwa huyu jamaa. Zaidi ya miaka miwili au mwaka mmoja ufiki, jamaa anafanya poa zaidi. Mimi mwenyewe nimemkubali.
Underground
Misa. Ngingu ndifo ngitelo mnakikukaponyu kuyenda bwana, jamaa huyu ni noma. Zaidi ya chafya.
Okay, Kiwewe, huyo ni underground ambaye umetuambia kwamba anakuja kwenye muziki na atakuja kasi. Kiwewe nikimwambia niambie wasanii wake bora wa Bongo Flava kwa sasa watatu au wanne.
Wa sasa. Asa wa sasa oh?
Sasa wale wa sasa.
Sasa oh, unataka wa sasa. Ah, okay. Mario
namba moja.
Namba moja. Kuna wa Bongo Flava au na Singeli?
Wa Bongo Flava. Hata singeli mmoja sio mbaya.
Ah, sitaki singeli. Bongo Flava nimemtaja Mario, namtaja hapo, namtaja Jux. Nampa mashavu, nakupa shavu. Msanii nakutaja hapa nakupa shavu. Ole wako nikose kwenye video yako. Jux, Mario, Harmonize. Hapo anakuja Rayvanny. Anakuja na huyo wangapi huyo?
Wanne.
Huyo wanne. Wanne, umesema watano eh? Watano Diamond.
Hapo umesema kwamba msanii ninayekutaja hapa ole wako nikose kwenye video yako, alafu ukamtaja Harmonize. Ndio hiyo uliyemaanisha?
Wote. Wote sasa wanaona wote nimewataja. Kwa hiyo sio kwamba nataka video. Sasa mimi siimbi. Mimi kazi yangu ni comedian, nachekesha. Umeona eh? Nachekesha. Umeelewa eh? Kwamba nachekesha kwamba tunanogeshaga kwenye video. Umeona eh? Tunaonyesha kwenye video zao. Vile vile bila kumsahau huyu Reserve King Omisa. Naye huyu noma.
King wa baadaye wa miaka miwili.
Tu mimi nakwambiaje, mimi nikitabirigi. Mimi silimtabiriaga PNC atakuwa msanii mkali. Abishe kamtafuteni mumuoji, nilimtabilia. Na yeye PNC niwape siri, ni mtu wa kwanza kunipigia simu mimi kwenda kwenye audition ya East Africa TV. Ananipigia simu, bwana nenda kafanye audition. PNC.
Safari ya Kiwewe kumbe PNC pia anahusika.
Anahusika. Tuna harakati kubwa sana. Mimi na PNC tushakuandaga show huko Mlimba si wapi huko Mangula huko, mimi na yeye watu wawili tunabandika posters, jioni tunapiga watu wawili. Wewe jiulize sana ilivyokuwa ngumu. Mimi na PNC tu.
Watu wawili.
Maisha magumu. Tunabandika posters, tumetengeneza kwa Screen Masters. Tunabandika posters, tumeenda huko, tunabandika, tunajaza watu, tunapiga. Yeye anaimba, mimi nachekesha, sometimes mimi nakuwa MC wake, tunagonga hela, tunahama. Kwa hiyo maisha yana changamoto. Kwa hiyo PNC kwenye safari yangu ya maisha naye yupo.
Okay, Kiwewe, turudi kidogo nyuma hapo hapo. Tulisema kwamba wasanii wa comedy wa zamani mnaonekana kuwa bora sana kuliko wa sasa. Sambamba kabisa na mziki pia wa Bongo Flava. Inaonekana wasanii kama PNC, pia kina MB Dogg, kina Jocelyn ambao walikuwa wanaonekana kuwa bora kuliko hawa wa sasa hivi. Yeah, Zedianto. Unadhani ni kwa nini kwamba ipo hivyo sasa? Inaonekana kwamba kina PNC, kina MB Dogg ndo walikuwa wakali, wa sasa hivi tunasikia tu kwamba nyimbo za siku mbili.
Unajua nini? Wasanii wa zamani, wasanii wa kizazi cha zamani walikuwa kwanza wanatunga kweli. Alafu walikuwa kitu nyimbo zao zinaishi. Wewe kwa mfano ile Mpenzi Jini ile ya Zedianto inaishi mpaka leo, ikigongwa tu sehemu, yani nyimbo watu wanapagawa, mishipa ya neva ina oblongata zote zinatanuka, zina expand. Wewe fikiria nyimbo kama Mbona, mpaka leo Mbona ya PNC, the number one song in Tanzania. Yani nyimbo ambayo ikipigwa unajua yani inanyanyua watu, inanyanyua watu. Mimi kama unataka kuamini, liandaliwe tamasha, liwe la bure, liwe la pesa, waitwe wasanii wote wa KPNC, Zedianto, nani MB Dogg, afu ule wasanii wale kwa mapacha wale Tip Top wale Pingu na Denso, Pingu na Denso. Yani afu weka hiyo combination hapo, angalia moto wake. Vibao vikali afu havichuji. Yaani vibao havichuji, vipo vinaishi mpaka leo. Ndio natakiwa sasa hivi wasanii wa sasa hivi wa kizazi kipya wakitoa hit song iishi miaka mingi.
Lakini ukiuliza wasanii wa sasa, msanii aliyetoa nyimbo miezi miwili iliyopita, watu hawaikumbuki kabisa.
Hawaikumbuki, inakuwa kibiashara. Unajua watu wanaenda kibiashara kwamba anatoa leo, anatoa kesho kutwa, ili apate nini? Pesa, a make money. Lakini watu zamani walikuwa wanaimba, mtu anaingia studio kwanza. Studio zamani wa KPNC wanaingia studio kwanza, studio anavua shati. Studio hakuna AC.
Studio ni feni tu. Feni yenyewe anajipuliza producer. Wewe msanii unaimba kwenye chumba kule una joto. Utakuwa na hasira gani ya nyimbo yako kutoka ngoma ilipokuwa kali?
Lazima uwe na hasira.
Haki ya Mungu. Yaani kutoka hapo kwanza wasanii mnakutana lebo mnagongeana maji ya 150. Maisha magumu, watu wametoka kwenye maisha magumu, wa KPNC waache wamepiga nchi kimziki wameipeleka juu. PNC nyimbo yake nyingine PNC naikumbuka sana ile mama ile. Kuna mama ile. Sijui kuimba tu, lakini kuna nyimbo moja inazungumzia maisha ya mama, yani nyimbo ndo ya kwanza kabisa ya PNC. Umeona? Nilimwambiaga ndugu yangu umekujaje kutoka Mwanza kuja huko? Nikamwambia nilikuja na treni, nilikuja si na lori. Ni maisha ya utafutaji, lakini PNC leo hii umesema na kitambi. PNC ana maisha mazuri kwa sababu nini? Hii kaishi mjini na nyimbo anapiga na ana dude lake lingine linakuja. Nyimbo hiyo.
Ni hatari.
Mimi sisi
Kiwewe, sawa, tumezungumzia sana mziki wa Bongo Flava. Nataka kufahamu kwenye safari ya comedy ya Kiwewe, ni tukio gani ambalo anakumbukumbu nalo na hawezi kulisahau, ambalo kama ni maumivu, kama lilikuwa kukatisha tamaa safari yake, na hapa alipo mpaka leo lipo kichwani mwake na hawezi kulisahau?
Tukio kubwa la kukatisha mimi tamaa.
La kisanaa lilitokea ukaona kwamba da, hivi kweli nitasurvive mimi kweli?
Kitu kigumu ambacho kilikatisha mimi tamaa nilipoenda Kaole. Kaole kipindi hiko kuna masuperstar Tanzania mzima ndo wapo pale. Alafu mimi underground sijulikani. Yaani nipo tu afu naenda pale unaambiwaje? Nafasi za kupata pale ili kushiriki. Kwanza unaambiwa una kipaji gani, unakatishwa tamaa. Wewe utaweza kuigiza ni, utaweza kuwa msanii na utotoka, utakuwa superstar. Yaani watu wanaokatisha tamaa yani usiweze kusurvive. Kingine watu, wananchi wenyewe, sometimes unajitolea unaenda mazoezi kwambia sanaa bongo. Ile inaumaga sana mtu kumwambia sanaa bongo. Sanaa bongo. Sasa hivi sanaa ndio inanifanya natembea nchi mbalimbali. Umeona? Na kufahamika na viongozi wa nchi. Umeona sanaa. Kwa hiyo ile tukio ambalo sikulipenda la mtu kuambia wewe utoweza kufanikiwa kutokana na sanaa. Tukio ambalo kweli linanyong'onyesha. Alafu sanaa bongo, hii kauli tuifuteni wananchi. Alafu msanii tu akiwa haonekani siku mbili tatu wanamdisi. Pengine ameenda kwenye kilimo. Umeona? Sio sanaa. Sisi wasanii hatutegemei sanaa sana. Tuna michongo mingi. Kwa hiyo mtu anaweza akaacha kidogo sanaa akaenda kwenye michongo yake ya kimaisha. Kwa hiyo hilo tukio ambalo silisahau mtu nilivyoenda Kaole watu kama wangapi, alafu nikopo sina hela ya fomu. Kwa sababu Kaole kipindi hiko ilikuwa fomu 20,000. Utoe 20,000 ujiunge, unafanywa interview. Ukishafanya interview unasota. Unakaa benchi yani zaidi ya miaka miwili. Ukiwa na kipaji ndio una survive. Yaani pale Kaole inaifananishaga na Old Trafford, yani kwamba au timu kubwa kama Manchester au Aston Villa. Lazima uwe na kipaji ndio unachukuliwa. Kaole mimi niliingia na kipaji changu bwana. Mimi Kaole niliingia na kipaji changu nikatusua. Sikupata shida sana nikatusua. Nimetoka na vipaji vyangu huko, nimejikoki. Nilipofika pale ananiambia wewe mbona tunakuona kama msanii una talent sana. Nikamwambia mimi sijawahi kuigiza hata siku moja. Kumbe nilipotokea huko nimeigiza sana. Sasa pale njia ya mafanikio usitaki kuonyesha ukweli wako. Ufanye fikira kitu unajua. Jifanye hujui ili usaidiwe. Leo hii mimi nitaka kuimba, najifanya kuimba sijui ili nifanye nisaidiwe. Kumbe mimi huko nikotoka nishaimba di gospel. Life hiyo, nishaimba di gospel mimi. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu.
Mafanikio usijifanye unajua.
Usifanye unajua watu wanakuacha, si unajua? Jua unaungua na jua. Unatembea njiani unasikia harufu ya mishikaki kumbe mwili wako unaungua. What is this?
Tumepiga story nyingi sana. Nataka sasa uongee, uwachekeshe kwanza ki English, ki UK UK.
Bwana, ngingu ndifo. Mimi ndo nasema siku zote hakuna Mchaga ambaye mwenye uwezo wake kama mimi. Nishawaambia. Na ni Mchaga ambaye nishawahi kupanda ndege. Hizi ndege za kawaida sana jamani. Na mheshimiwa rais wetu John Pombe Joseph Magufuli katuletea ndege. Zipo hapo. Kwa nini tusizipande? Tunapanda ndege kila siku. Nishapanda ndege kuelekea United States of America. Nishazunguka nchi hizi jamaa, nchi nyingi, nchi zote nimezunguka kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo sanaa ina faida. Umeelewa? Sanaa ina faida. Na msanii wa kwanza kufika Uingereza, UK. Umeona? Bwana, vile vile mashabiki zangu hapa naongea na mashabiki zangu mnaoangalia Jicholauswazi. Msikose kufuatilia kazi zetu. Umeona? Kufuatilia kazi zetu. Ukiingia YouTube ukiandika Kiwewe Comedy unaona kazi zangu. Ukiingia Instagram Uwanja wenyewe kule ndo nyumbani. Ukiandika Kiwewe Official unanipata, ukiandika Kiwewe Comedy unanipata. Ni Mchaga ambaye namiliki akaunti nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo huko unapata habari zangu, taarifa zangu zote vile vile. Vile vile usikose kufuatilia mziki wa Bongo Flava. Vile vile usikose kumfuatilia huyu dogo nakwambia King Omisa. Kifaa kipya kwenye Bongo Flava. Kimeimba na AMBER Lulu. AMBER Lulu, unajua AMBER Lulu mkali? Mimi nakwambia AMBER Lulu kwanza gangster.
AMBER Lulu mkali.
Gangster. Yule dada kuna siku nitafanya naye vikubwa tu. Suni.
Utafanya naye vikubwa.
Ah, vikubwa. Huwezi jua maisha yanabadilika. Mbona mimi sasa hivi namapproach Liana? Nipo kwenye natuma email kwa Liana.
Na akashaanza kureply fresh.
Ana reply Liana. Siku tutakuta namleta Buza Biola Liana. Huwezi kubisha, maisha ndivyo alivyo. King Omisa kama kawaida. Kiwewe hapa Mchaga wa Kishumundu. Vile vile tuna project mimi na Matumaini, nilikuwa sijamtaja Matumaini, Matumaini boss. Tuna project yetu mimi na Matumaini inakuja. Soon. Soon wazungu wanaita soon. Unajua ukikaa Uingereza kila kitu lazima useme Kiingereza soon. Impossible, yani vitu vya Kiingereza. Alafu Kiingereza rahisi. Ukiweka yes tu. Mangoes, house, nyumbas, ni Kiingereza.
Buzas.
Buzas, kwalimboas, abiolas, ni hivyo.
Wewe umefanya muda mrefu sana comedy ya kwenye TV station za ITV tumeona, lakini pia kulikuwa na comedy ambazo zilikuwepo pia kama za comedy ya kina Joti na ni zilikuja kama zikapotea nazo. Nafasi ile ya wale watu ambao mlifanya poa kwa kipindi kile, nazungumzia nyie sasa, wewe tunakuona, lakini watu kama kina Joti ambao walionekana kuwa separated na hawakuendelea kufanya, unadhani pia ile ilisababisha pia walionekana pia kwamba walikuwa na nafasi ya kuisogeza comedy sehemu, kuachana na the comedy ya kina Joti kipindi kile ilisababisha pengine pia kuirudisha nyuma kidogo tasnia?
Amna, unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho. Kwa hiyo wale walifanya yao na wamepumzika, wale wameenda break, sio kwamba wameacha kabisa, wameenda break. Kwa sababu ukienda kimkataba, ukiishi kimkataba, mkataba ukifikia mwisho basi mkataba unaisha, mnapumzika, mwisho wa siku mnatengeza kitu kingine. Kwa hiyo hawajafanya kwamba sanaa hiyo ishuke, kwa sababu kuna wasanii wengi Tanzania. Kuna wasanii, yaani tukisema tuwalete hapa inakuwa ni sherehe, yani bonge la party. Kwa hiyo wasanii wapo na hawajafanya wao sanaa kushuka, sanaa ipo pale pale na game linaendelea, na sisi tupo ambao tunaendeleza game hili la sanaa, kwa sababu tunaishi, tunakula, tunalala, tunavaa, tuna kila kitu kwa ajili ya nini? Hii comedy. Tunachekesha watu walionuna, watu ambao wana matatizo yao, watu ambao wamefiwa, sisi tunachekesha. Watu ambao wameachana na wapenzi zao, sisi tunachekesha. Mtu kadondosha mshahara wake, unajua unaweza ukachukua leo mshahara wewe ukadondoka leo leo. Kwa hiyo sasa unatakiwa upate matumaini mapya, upate comedian ya kuchekesha. Ishafikia kipindi mimi nishaenda kuchekesha gadi kwenye msiba. Nimelipwa pesa nachekesha msibani, lakini msiba wa Madoni. So msibani ngumbalu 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 ngumbalu, Madoni. Kwa hiyo unachekesha popote. Kwa hiyo sisi kazi ni kazi. Tunaogopa kuiba tu. Umeona? Kwa hiyo sisi tupo tunapiga kazi kama kawaida. Kwa hiyo hivyo.
Joti, Masanja Mkandamizaji na Mpoki, yupi ambaye kwa upande wa Kiwewe alikuwa anaona kabisa kwamba da brother ananikosha?
Masanja. Masanja. Kwa sababu Masanja unajua kitu kimoja, story yake, nishafanya naye mazoezi sana, nishakuwa kundi moja. Kundi kwa inaitwa Gateway Generation Arts Group. Kipindi hiko kinaongozwa na Doki. Doki alikuwa na kundi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanyaga wote mazoezi. Kwa hiyo namjua. Yaani tunajuana ni kisanaa. Na anajua talent yake. Jamani mbunifu, ana uwezo, yani ana uwezo fulani hata wa kutunga. Akivaa husika. Mimi napenda msanii anavaa husika, anavaa character. Bas, kwa hiyo Masanja ni hivyo. So wote kwamba avae character, wote wanavaa, lakini Masanja kidogo ndo mimi namuona naweza tukafanya hata kitu tukasimama tukafanya vizuri.
Tunazungumza ni kama comedy, lakini nataka ukifanye kama comedy, lakini sasa uwaambie wale pale ambao wanakuangalia sasa hivi, mwanamke au msichana ambaye anapata stress kutoka kwenye mahusiano yake, yani mwanaume wake kama anamzingua zingua hivi, hebu zungumza naye sasa yule demu ambaye anazinguliwa sana na jamaa yake.
Nakwambiaje? Kama unazinguliwa kwenye mahaba, kwenye mapenzi, milango ipo wazi. Mlango alioingilia ndio utakotoka. Kama unazinguliwa, toka, unatoka. Unang'ang'ania, mwisho wa siku mnakuja kupigana mashoka sasa. Mnakuja kupigana mapanga. Umeona? Kwani yupo peke yake? Si wapo wengi, tupo wengine sisi. Sisi tupo. You are welcome.
Umeone kwamba usione kwamba unazidiwa na mahaba, mapenzi, ukaumia, ukataka kufikia hadi kujinyonga, unataka kujitia tanzi ya nini yote. Wale waanzisha wenyewe mahaba wenyewe wamededi hawapo. Wale waanzisha tu. Wewe nani sembusi? Oh, mimi nitakufa kwa ajili yako. Silali, si nini nini. Hamna. Usemi ulali lakini kipita kwako unakoloma. Unakoloma bonge la usingizi. What is this? Eh? Nini? Tulia, chagua mmoja, nampenda, penda mkapime. Vile vile na ushauri vijana zangu tupime, tujue afya zetu. Usiongelee kila siku natibia typhoid, typhoid, kapime na kipimo kikubwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo ndio hivyo nawahusia tu kwamba mkibembelezana sana mwisho wa siku mtakuja kuuana. Ya. E bwana, Kiwewe hapa Mchaga Kishumundu, Mchaga ambaye ana duka jijini Dar es Salaam. Ni Mchaga wa kwanza ambaye kupanda ile plane au ndege kuelekea United States of America. Na ni Mchaga ambaye sina duka nimesema. Ukikuta duka limeandikwa Kiwewe, ogopa matapeli. Au njoo niulize tu, hilo duka la kwako au sio? Naangalia Jicholauswazi. Wewe unangoja nini Yesu wangu na Maria? Tulia hapo hapo, habari zote, kila kitu unapata hapa, taarifa za wasanii, habari, siasa, udaku, ushambenga, umbea, nani kamchukua yule, nani wameenda chobingo hapa hapo na mnapopendaga umbea, eti kachukuliwa sijui nini na nini. Mbona mnapenda connection sana? Oh, turushe connection yake. Hapo hapo subiria. Mchaga yule wa Kishumundu bwana. Soon.